Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea pigo la kumwadhibu jini au mchawi anayekuchezea nyakati za usiku. Nimewaletea pigo la kumwadhibu jini au mchawi anayekuchezea usiku kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaliandaa vipi hilo pigo la kumwadhibu mchawi au jini? Pigo la kumwadhibu mchawi au jini, tunatakiwa tuandae vitoto vya mpapai dume, vile vidaka vya mpapai dume. Baada ya kupata vile vidaka vya mpapai dume, utavichukua utavitwanga. Baada ya kuvitwanga na ukapata ule rojo wake au utomvu wake, utachanganya na mafuta yatokanayo na nazi mdondo. Natakiwa ukanunue nazi mdondo au ukaokote nazi mdondo. Ni vizuri ukaokote mwenyewe au hakikishe kwamba imedondoka yenyewe. Nazi mdondo ambao ilodondoka yenyewe imekomaa kupita kiasi, alafu unakuja kutengeneza mafuta yake. Kama utazipata nazi 3, nazi 7, kwa uwezo wako utaandaa mafuta hayo, alafu mafuta hayo utakuwa unachanganya na dawa yako hii ya vitoto vya mpapai dume au vidaka vya mpapai dume, utavitwanga. Baada ya kuvitwanga utachanganya na mafuta. Kisha dawa hiyo baada ya kuchanganya na mafuta ya nazi yatokanayo na nazi mdondo, utapaka nyakati za usiku. Na kama kuna dua yoyote ile ya kuweza kumwadhibu mchawi au jini, unaweza ukasomea, na kama hujui ni kama hivyo, ila ukitengeneza tu hivyo, hiyo dawa inafanya kazi automatically kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kama kutakuwa na jini au mchawi anayetaka kukufanyia ubaya, huo ubaya utamrejea mwenyewe kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwe ni mchawi au ni jini aliyedhamiria mwenyewe au jini aliyetumwa, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukipakaa dawa yako hiyo, atakuwa ni mwenye kuadhibiwa na ubaya wake utamrejea mwenyewe kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.